Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa channel yetu pendwa kabisa? Yes, 22 ya mwezi wa pili 2019. Karibu kwa mara nyingine tena. Yes, lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunaku update, kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social networks ndani na nje mipaka ya Tanzania, sisi tunakusogezea tu mpaka kwenye macho yako. Unajua zile, yes, point ya msingi ni kwamba kama utakuwa ni miongoni tu kati ya watu ambao bado haujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele nayo pia unaibonyeza. Fanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa na kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Lakini vile vile ni ruksa sasa kushare na ndugu jamaa na marafiki na kumwambia kwamba mambo mazuri yanapatikana huku, wafanye kujisogeza kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo sisi tutakuwa naiweka ndani ya chaneli yako pendwa, inakuwa inamfikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo yeye yupo. One more time, 22 ya mwezi wa pili 2019. Yes bana, kwa siku leo namsogezewa story moja hivi amazing sana. Baada ya kuiona tu ile story nika nimekumbuka mbali sana miaka ya nyuma kidogo. Yes, unamfahamu Mr. Dude? Najua kina Dude wapo wengi sana, lakini nataka nikuibie siri kabla sijaenda kwenye story yetu kabisa. Namzungumzia Mr. Dude ambaye alishawahi kuwa video vixen kwenye ngoma ya Lady Jaydee ambayo ilifahamika kwa jina la Yahaya. Yule Yahaya mwenyewe ndo namzungumzia wanao Mr. Dude. Yes, kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye huwa unafuatilia drama za kibongobongo, unajua zile, yes, utakuwa unamfahamu huyu jamani nani, Mr. Dude ni nani kwenye drama za kibongobongo. Yes, miaka ya nyuma alikuwa na ile tamthilia yake ama igizo lake ama drama yake ambayo ilikuwa inafahamika kama kwa jina la Bongo Dar es Salaam, drama ambayo ilikuwa imebeba content ya kuwafundisha watu wanaoingia kwenye mji wa Dar es Salaam the way ambapo matapeli wanatumia njia za kuwatapeli watu ambao wanaingia katika mji wa Dar es Salaam. Ni moja kati ya drama ambayo ilishika hatamu sana na drama ambayo ilikuwa inawafundisha watu wengi sana mpaka ikafikia hatua hiyo drama ikawa inafichua sasa siri za matapeli, the way ambavyo matapeli hao huwa wanatumia njia za kuwalaghai watu ambao wanaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Karibu Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam ni moja kati ya drama ambayo ilikuwa ni nzuri sana, lakini cha kushangaza ni drama ambayo ilikuja ghafla tu ikawa ime stop. Unajua zile so sababu za kustop hatukufahamu, sababu kubwa ilikuwa gani nini. Lakini sasa kitu ambacho naweza kusema hii kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sisi wapenzi sasa wa drama hiyo ambao pia tulikuwa tunapata mafunzo mbalimbali kupitia hiyo drama, and then tunakuwa tunajifunza vitu vingi, kwa sababu unapoingia kwenye mji kama wa Dar es Salaam ama miji mikubwa mikubwa, kiukweli unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu matapeli wengi huwa wanacheza na akili za watu. So ukiwa ni miongoni kati ya mtu ambaye ulikuwa unaifuatilia sana hiyo drama, kiukweli kutapeliwa mjini ama kwenye mji wowote ambao ni mkubwa, alafu ukiwa ni mgeni sio rahisi, kwa sababu njia za matapeli mara kibao zilikuwa zinaonyeshwa katika ile drama ya Mr. Dude ya Bongo Dar es Salaam. Sasa kwa sisi wapenzi wa hiyo drama, naweza kusema kwamba kwa sasa tuna furaha kwa sababu drama hiyo imerejea tena. Najua najiuliza imerejea katika station ipi sasa? Pointi ya msingi, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu drama hiyo sasa imerejea katika station ipi ama TV ipi na itakuwa inarushwa muda gani? Yes, sasa story kwa hivi, kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz aliposti clip video and then akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: Yes, sidhani kama wewe ulimisi hii Bongo Dar es Salaam, and then akamtagi Dude Bongo kama nilivyokuwa naimisigi mimi. Halafu imagine sasa ipo Wasafi TV, yani Jumanne saa 3:30 kwa alama, niko State House pale macho kwa Wasafi TV naisubiri niione. Then akaweka hashtag ya WT Bongo Dar es Salaam, and then akaweka hashtag tena ya Bongo Dar es Salaam, and then akaweka akamtagi Dude Bongo, and then akamtagi akawatagi Wasafi TV, akawatagi Wasafi TV, akawatagi Wasafi TV. Can you imagine kwamba kama ni miongoni kati ya mtu ambaye pia Ulikuwa unapenda sana kuifuatilia hii drama ya Dude Bongo, Bongo Dar es Salaam. Of course utakuwa una enjoy kwa mara nyingine tena kupitia Wasafi TV kila siku za Jumanne saa 3:30 unakuwa unaicheki juu ya alama kabisa. Point ya msingi ni kuendelea kwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea update kwa kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes bana, let me sign out next time. Bye bye.